Kama leo tunapata angalau 2500 zinafikia mkulima, tungeridhika kidogo, lakini bei imezidi ni ndogo mno. Alafu Mama Samia tunamuomba hivi, kama hivyo mikorosho tutalimia, tunahangaika na upupu, upupu unawasha jamani mashambani. Tafadhali tunamuomba, yaani rais atutetee wananchi kama sisi. Tatizo kubwa kweli hili.
Sababu sasa hivi zao la mwisho za umama ndio hili, mkulima anategemea apate hivyo. Sasa kazi ambayo tunaizunguka, madeni yapo mengi, mzunguko wake mara kupuliza. Hivi kama ni kutulipa shilingi 1500, sasa sisi kwa kina nani? Naomba tu kwamba serikali kama inasikia iliko, mnada huu uongezeke bei. Mwakani tuwe na nguvu tena kufanya kazi hii vizuri.
Serikali naiomba itutafutie masoko ambayo yalikopo sahihi ili sisi tuweze kukomboka kutoka hatua hii ya hali ngumu tuliyokuwepo kuingia katika hatua mzuri, kwa sababu leo sisi tuna changamoto nyingi. Kwanza tuna watoto ambao tunawasomesha katika mashule mbalimbali. Wale watoto wanahitaji michango mbalimbali.
Unajua, kwenye biashara ya korosho ni biashara huria kati ya mkulima na mnunuzi, wanakutana kupitia kwenye mnada. Mnunuzi anatoa bei yake, mkulima anaweza akakubaliana au akakataa ile bei. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mkulima kukubaliana na bei kama hajaridhika, kwa sababu ile ni mali yake. Kwa hiyo wakulima wanachingua hawajakubali kuuza, ni maamuzi yao ya kimsingi kabisa.